Zungumzia kuhusu kwamba ambaye anastahili kusaidiwa ni baba, ni mama na watoto. Upo sahihi? Hao watoto tutakuwa tunaangalia, sio ili mradi ni mtoto basi naye asaidiwe. Mtoto mimi nina wazazi, japokuwa mmoja ametangulia. Kwa hiyo nitembelee nyota ya mama haiwezekani, inabidi nitembelee nyota yangu mimi. Kwa hiyo mtoto atasaidiwa yule mdogo ambaye hajiwezi, yule mkubwa ambaye tayari kashaingia kwenye pilika za utafutaji na mambo haya anayaona, huyo hapaswi kusaidiwa.
Sijui kama
Eleweka
wakina mama, wakina mama bado.
Mimi naitwa Halima Musa.
Na
Je, hawa wa pande mbili kuna mama mkwe na baba mkwe, akikufia hapo utampeleka wapi? Sababu pale pale ni wazazi.
Swali zuri. Mwingine
ngoja kidogo. Bwana unaonyesha kidole kule mwisho kule. Simama, toa swali lako.
Kwashemshi, nguvu moja. Huu ni umoja. Naitwa Huseni Musa Ng'ana. Na swali kwenye kipengele mlichosema kwamba mwana umoja akiwa hajachangia siku ile, hakushiriki au hakufika, mkasema inakuwa ni deni, na hili mmesema sio chama, huu ni umoja. Hatukusanyi hela kwa mwezi. Kumbukeni, tukifiwa tunachangisha pesa zinakwenda kwenye tukio, yani zinafanyika kwenye tukio, mchele nini, usafiri, zinakwenda. Huyu ambao hakutoa siku ile na ile pesa akairusha, mkawa nao viongozi, hii pesa inakwenda wapi? Sababu sio chama cha kuweka pesa. Je, hii pesa inakwenda wapi? Inabidi tujiulize, na huu ni umoja. Tunataka tutengeneze, hatubishani, ila tunataka tulijenge. Tunafanyaje hii pesa ambayo mimi siku ile sikuwa nayo, ila nikawa nayo siku ya pili yake? Je, ile pesa inakwenda wapi? Na hiki sio chama cha kuweka pesa. Hiyo ni swali, nitaendelea kuuliza mengine, ila mnijibu hilo kwanza.
Mwingine nichukua watu watatu watatu, afu tunajibu. Bado mmoja, tunachukua maswali watatu watatu, afu tunajibu.
Yako mangapi? Hayo mangapi?
Hapa mawili hapa.
La kwanza nasemaje?